Sikilize neno la Bwana.
Amen.
Kuna ndoto ambazo zinakujia na ndoto zingine ulikuwa unaziota sasa zimeanza kupotea, lakini umekuwa unaota na watu ambao walikufa lakini wanakutokea,
Amen. Amen.
na wakati mwingine unapita kwenye ndoto gizani, yaani ndoto zako unaweza ukaota upo mahali fulani, lakini kuna giza giza namna hii.
Amen. Amen.
Ni ndoto za kufukuzwa na hatari mbalimbali.
Amen.
Hii ni ishara ya kwamba kuna roho ya kichawi ambayo imeshikilia afya yako.
Amen.
Kwanza imeharibu uchumi, lakini vile vile imekuondolea kibali.
Amen.
Wewe ni mtu ambaye unachukiwa hata na wale unaowapa chakula.
Amen.
Na mwisho, hali yako ya afya imezorota na umepoteza hadi nguvu za mwili wako, namaanisha kama mwanaume.
Amen. Amen.
Mungu ananiambia anakurudishia kila kitu today, sio kesho, leo.
Amina. Amina.
Pokea hicho kibali. Hizo ndoto zote ulizokuwa unaletewa ni nguvu za uchawi ambazo zinawinda nyota yako, lakini Mungu ameniambia nikubariki leo na nitakubariki kweli.
Amen. Amen. Amina.
Baba Nabii, umetabiri juu ya baba huyu na anathibitisha yote uliosema ni kweli hakika.
Yes. Ndio.
Anasema ni kweli, kwa zaidi ya miaka 2 anapata hiyo shida, na ndio maana hata leo amekimbilia kuja kwa nabii.
Mpe mic. Shida yako kubwa ni nini?
Yaani nguvu, yani mwili unakuwa unachoka sana, ikifika usiku sana nachoka sana, na uchumi vile vile uko nasumbua sana.
Kwa hiyo yote niliyotabiri ni ya kweli.
Ni ya kweli.
Pole. Unatokea wapi?
Chalinze.
Oh my God, kumbe umetoka mbali. Hongera, nguvu zinarudi kama Bwana alivyoahidi.
Asante.
Amen.
Ah, my God.